Promota Semunyu kwa sababu jambo hili ni jambo kubwa la kimichezo na linahusisha dabi. Na sisi kwenye football tumeshacheza dabi nyingi za hapa Dar es Salaam. Tuna dabi moja ya Kariakoo na sasa hivi tuna dabi nyingine ya Mzizima. Wamekuja tubadilishane mawazo jinsi gani kwa pamoja kushirikiana na klabu ya Young Africans tunaweza kuifanya Dar Boxing Derby ikawa kubwa, ikawa fight yenye mvuto na watu wengi wakaweza kuifuatilia. Ukiangalia logo yetu ya klabu yetu ya Young Africans, kuna kabondia kako pale. Kuna kabondia kako hapo. Maana yake klabu hii ni klabu ambayo imejihusisha na michezo yote ikiwemo ngumi. Miaka ya nyuma palikuwa pana klabu ya ngumi hapa. Mabondia walikuwa wanakuja hapa, wanafanya mazoezi yao, wanajiandaa na mapambano yao. Na mkiona jitihada ambazo iko nazo rais wa klabu yetu Engineer Hersi Said kuhakikisha sio tu kwenye football lakini pia ana support michezo, hasa hasa mchezo wa ngumi. Amekuwa akikutana na mabondia tofauti tofauti kwa nyakati tofauti tofauti, aidha wakiwa wametoka kushinda, aidha wakiwa wanakwenda kujiandaa na fight zao. Rais amekuwa akikutana nao na amekuwa akitoa support yake kubwa kuhakikisha klabu yetu Young Africans pia inaunga mkono, ina support mchezo huu wa ngumi. Kwa hiyo hata wazo la Meja Selemani Semunyu lilipokuja, sisi kama klabu ya Young Africans tukasema hatuna sababu ya kumwacha Semunyu peke yake. Sisi ni klabu ya michezo, klabu inayo support boxing kwa kiwango kikubwa, na hii pia Dar Boxing Derby ikawa pia ni ya kwetu. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwaambia wanachama na mashabiki na wapenzi wa klabu yetu Young Africans na wapenzi wa michezo kwa ujumla, tarehe 29, licha ya kuwepo shughuli nyingine za kimpira, Yanga ndo tamasha letu siku hiyo asubuhi, lakini jioni akili ya wanamichezo wote wote ielekee kwenye Dar Boxing Derby. Sisi kama Young Africans tutakuwepo siku hiyo na tutahamasisha sana wanachama wetu, mashabiki wetu wajitokeze kwa wingi, na hii inaweza kuwa mwanzo mzuri wa kuanza harakati za kuirudisha klabu ya boxing hapa kwenye wilaya yetu. Tunapokuwa karibu na mapromota wakubwa kama hawa, tunapokuwa karibu na mabondia wakubwa kama hawa, tafsiri yake tunaanza kuwa karibu na kuirejesha klabu yetu ya ngumi hapa Jangwani. Jambo ambalo linawezekana kabisa na lipo ndani ya uwezo wetu kulifanya. Tunacheza msimu mzima, lakini huwa tuna miezi hapa kama mitatu ambayo football activities zinasimama. Kwa tunaweza pia kuangalia kipindi hiki kwa kushirikiana na kina Semunyu namna gani Young Africans tukairejesha klabu yetu ya ngumi na ikawa ina msaada kwa mabondia vijana ambao wamejitokeza kwa wingi sasa hivi kuhakikisha wanapambania ndoto zao na familia zao kupitia mchezo huu. Kwa leo tumekutana na mabondia hawa, tumekutana na Semunyu, tumefanya mazungumzo kadhaa, lakini pia tumewaonyesha klabu yetu ya Young Africans, tumewakaribisha kwenye klabu hii ya kihistoria na tumeweza kujua pia mabondia ambao ni mashabiki wetu na mabondia ambao sio mashabiki wetu mwajua hapa hapa. Kwa hiyo tukianza kutafuta mabondia wa Yanga tukirudisha ambazo zinatudanganya. Tunajua Nasibu yuko wapi, tushajua. Kwa hiyo tukitaka kumjua tunajua tunampiki nani na nani na nani. Awali tulikuwa na bondia mmoja tu, Karim Mandonga, ndio alitangaza ile bondia wa Yanga. Bondia wengine wakawa wajificha jificha, lakini leo kwenye zoezi la kupiga picha na Makome pale kuna watu tumewagundua wana vinasaba na Yanga. Kwa hiyo tutawaweka pia kwenye mazingatio. Kwa hiyo nikaribishe sana Semunyu, makao makuu ya klabu ya Young Africans. Niwakaribishe sana mabondia wote makao makuu ya klabu ya Young Africans. Naamini tumekuwa na wakati mzuri na mmefurahia ujio wenu hapa. Na sasa waandishi wa habari, wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans wangetamani kuwasikia au kupata neno kutoka kwenu. Kwa hiyo karibu sana Semunyu uweze kuzungumza hapa. Wote ambao mmetangulia hapa, mabondia ambao mmetumia leo jukwaa hili ambalo mara zote huwa ni mikwara tu ya mpira. Leo tumesikia mikwara mingine. Fight ni nzuri Semunyu, pongeze sana. Mimi binafsi mabondia wote waliozungumza hapa na bondia ninaowakubali. Kwa Maana yake mimi nitakuwa sina upande. Nitakuja kuenjoy tu game kwa sababu wote hawa ninawakubali ni marafiki zangu. Kwa hiyo nitakuja kuenjoy game. Ila nilikuwa naomba, kwa sababu hii ni dabi. Da boxing dabi. Na sisi tusikae kizembezembe. Sisi Yanga tuko tayari kwenye hizo dabi nyingine za kimpira, wachague na wao watu mmoja mmoja. Yaani kwa mfano Engineer Hersi na Mangungu wapande ulingoni, kama wataridhia, sisi Yanga tuko tayari tupandishe rais wetu na mwenyekiti wao. Si dabi umesema? Tuko tayari kabisa. Engineer atapanda from blue corner, red corner hadi Mangungu, afu tuwaache raundi ziwe mbili tu, moja ya kujiuliza, moja engineer uwe mtu basi. Tukitoka hapo, kwa sababu tuna dabi mbili na Mzizima, mimi sasa mimi mikono imeniwasha hapa na wanangu hapa naweza kutetewa, wananitetea kwa na uwezo wa kutamba.
Msemaji. Msemaji.
Msemaji wa Simba na msemaji wa Azam, sio Zaka. Zaka sio uzito wangu, kuna sheria za uzito. Ahmed Ally au Hashimu Ibwe, mmoja wao ambaye mikono naye inamuwasha, twende kwenye Da Boxing Derby.
Mimi najua utasema wote kwa pamoja.
Sasa hiyo pamoja, wakitaka kujichanganya, tafuta blender kubwa, waweke wote wawili, wasage, alafu watoe walete, tucheze nao. Sisi tulivyowaambia kwamba tuna klabu pia ya ngumi, tunataka tuonyeshe mfano tarehe 29. Kwa hiyo ili ombi lichukue, na najua pia hii tour utatembelea huko. Japo timu nyingine imekuwa uwanja wa vita, inabidi ukienda mwenda gari. Kidogo kuna mambo yanaendelea kule kidogo. Unaweza ukafika ukashangaa umejumuishwa na wewe. Sema jiuzuru. Wewe kidogo ufanye mawasiliano ya mapema. Lakini ndio ombi letu sisi tutakwenda nao. Lakini kubwa la kueleza wanayanga, sisi tukawe klabu ya mfano kwa kusapoti Da Boxing Derby tarehe 29. Tuhakikishe tunaitokeza kwa wingi na tunanunua tiketi kwa wingi, tunakwenda kupata burudani hiyo. Ombi ambalo Meja Selemani Semunyu amelitoa hapa, nikuhakikishie nimelipokea, na kwa sababu mimi ni mdau mkubwa wa ngumi, leo leo nakwenda kulifikisha kwa viongozi, na sisi kama Yanga, hii ahadi nakupa, na hii ahadi isipotekelezeka, wewe tuambie popote pale, sisi kama Yanga tutakuwa na mchango wetu kwenye maandalizi ya pambano hili. Kabla hujagusa wadhamini wetu wa nini, sisi kama Yanga wenyewe kuonyesha kwamba ni klabu inayosapoti michezo yote, hii pia tutakuwa na mchango wetu. Lakini pia tuwaambie mabondia ambao wanapigana ile main card, Nasibu na Choki, atakayeshinda na sisi pia kama Yanga kuna jambo tutafanya kwa huyo mshindi. Sitaki kuambia ni jambo gani, sije mkaenda kuuana pale. Sitaki kuwatia pressure. Nataka muende mkacheze fight nzuri, kwa sababu nyie ndio mmebeba sasa kielelezo cha dabi ya ngumi Dar es Salaam. Nyie ni mabondia wazuri, tunawafahamu, mwende mkaiweke dabi Dar es Salaam kwenye viwango vyake. Na sisi kama klabu kubwa Dar es Salaam tutakuwa na mchango wetu pia kwa mshindi wa fight hii. Niwatakie kila la heri na mabondia wengine ambao mtapanda siku hiyo. Of course nimevutiwa sana na fight ya Kola na Luanga, na yenyewe nayo naamini Watanzania wataifuatilia kwa karibu, kwa sababu ni fight ambayo kwa tambo zake tu zinakuvutia kuiona. Lakini Oscar Richard anakwenda kupigana na Tony Rashid. Hii fight ngumu, usiwe tu mnafiki. Oscar, fight ni ngumu, ukajipange vizuri, kwa sababu fight hiyo Tony ndio sio bondia naye, wewe bondia mkali, Tony pia bondia mkali. Kwa hiyo Semunyu sio kwamba alikuwa na nia njema na wewe kwa sababu inabidi uwe fiti kweli. Na siku hiyo ukishinda, hii binafsi, Semunyu binafsi, hii yangu binafsi, mshindi wa fight ya Tony na Oscar tampa shilingi milioni 1 pale pale.
Maana hii fight kidogo kama utafuta lawama. Bwana sisi tuiongezee chachu. Hizi zingine kubwa hizi level ya rais. Atapanga rais pale atatoa zawadi zake. Ila hii naimudu mimi. Nitamaliza mwenyewe. Kwa hiyo bwana akajiandae na Tony Rashid pia apate ujumbe huu. Tunasubiri kwa hamu fight hii. Dada zangu wawili Terminator na Isike, tunawatakia kila la heri na sisi pia tutakuwa na mchango wenu kwenye fight yenu. Kubwa ni kuwaomba ndugu zangu waandishi wa habari, na nyie kwa nafasi hii msaidie Semunyo kupromote fight, tambaze habari hizi kwa ukubwa wake, na naamini Watanzania wataitika kwa wingi, na wale ambao watakuwa wako mbali, basi Azam TV itakuwa live kama ilivyokuwa mara zote, burudani kwa wote. Tufuatilie pia fight hii. Ndio mwanzo wa kupata burudani na vipaji vingi kupitia boxing ambavyo vitasaidia pia kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kuhakikisha vijana tunakuwa na ajira nyingi na tunanufaika na vipaji vyetu. Kwa hiyo asanteni sana na tunawashukuru kwa kuja kwenye hafla.